Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa siku njema, siku yenye baraka, siku yenye kheri nyingi, awal yawm ya Ramadhani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ya Rabbi atutakabalie saumu zetu na dua zetu na Qur'ani tunayosoma na Qur'ani wenyewe ituathir kwenye maisha yetu ya Rabbi, na Mwenyezi Mungu awarehemu waliotangulia mbele ya haki ya Rabbi, na sisi atupe mwisho mwema, twende tukakutane nao sote Firdausil A'la ya Rabbi. Ndugu wapenzi, nasiha za leo kwa siku ya kwanza ya shahri Ramadhani, shahri al-Karim. Milango imefunguliwa ndugu wapenzi, milango ya rahma, milango ya maghfira, milango atka minan nar ya Rabbi, milango ya kheri ya Rabbi. Na kama tunavyojua pepo ziko wazi, janna zimefunguliwa zote, mashetani yale ya kweli yamefungwa. Kwa hivyo sasa ni wakati tusafishe nia zetu, tusafishe akili zetu, ili nasi tufungue milango ya nyoyo zetu na akili zetu, tufanye yale yanayomridhi Allah subhanahu wa ta'ala ya Rabbi, sio tu fi Ramadhani, lakini baada ya Ramadhani tuendelee na khairi tunazozifanya na Mwenyezi Mungu atutakabalie. Ndugu wapenzi, mgeni mtukufu amefika. Soko la biashara na Allah subhanahu wa ta'ala limeanza, ambalo lina faida nyingi sana kama tunavyojua, sio lile soko la miezi 11 iliyopita ambayo twapata 1 kwa 10. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikie ya Rabbil alamina na kutuwezesha tufanye yenye kumridhi yeye, sio sisi au watu. Na kubwa ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe ya Rabbi kwa makosa yetu tuliyokosa, tunayoyajua, tusiyoyajua, na hata yale ambayo hatuyaoni tumeyakosa. Tumuombe msamaha na Allah subhanahu wa ta'ala atatufungulia mengi mazuri. Saa yote tufanye istighfar. Istighfar ni dawa ya kila maradhi, istighfar inavuta kila kheri, istighfar inaondoa kila shari. Ni dua kubwa sana. Unajisafisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ona vipi Nabii Nuh alayhi salam alikuwa anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala wasamehe watu wake, akawaambia muombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu ili awafungulie kheri za samaa na ardhi ya Rabbi. Na sisi tuombe saa yote. Vipi wewe na mimi tutaomba mambo kwa Allah na una dhambi hujatubu? Lazima tutubu kwa dhambi zetu, tuziache na tujute kwa kuzifanya zile dhambi, na tujue kuwa Allah atatupokea, lakini turudi kwa tauba iliyokuwa taubatan nasuha. Kuna wakati ambao sio wa sala, hutakiwa usali, hutakiwi usome Qur'ani, hutakiwi ufanye lolote wala hukulala, lakini zidisha adhkari wakati kama huo. Isipite hii siku, ndugu wapenzi, tukakaa kuzungumza ya dunia na kufanya ya dunia yasiyokwisha, lakini tukumbuke saa yote tumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tufanye dhikr saa yote, turoanishe ulimi wetu na akili yetu na moyo wetu kwenye adhkar. Hata kama tutaingia kupika, hata kama tutafanya kazi zetu, tuko maofisi, lakini wakati hatuzungumzi na mtu, hatuna la kutupinga, basi tuzidishe istighfar. Istighfar ndani ya moyo wako, huna haja ya kusema watu wakazisikia, zina faida kubwa zaidi. Lakini asitupite masaa tu sisi tunazungumza vitu ambavyo sivyo na kusema maneno ambayo sio. Tuzidishe sana adhkar za kila aina, tumsalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna wakati ukae usome Qur'ani na uifikirie, uzifikirie aya za Allah subhanahu wa ta'ala zinatuambia nini. Tupunguze mazungumzo ya kidunia. Huu ni mwezi mtukufu wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala na maghfira yake kwa wingi na kutuepusha na kila balaa. Tuwakumbushe na wenzetu ile kheri ambayo sisi tutafanya ili kheri zizidi.
Sio tufanye peke yetu, la, haiwi kuwa kheri usifanye peke yako, lakini kheri ufanye wewe na uwafundishe wale ambao wako karibu yako, walioko mbali kwa sauti yako. Lakini saa yote tukumbushane kuwa huu sio mwezi wa mazungumzo na kukalia TV na kukalia kucheza makarata na kukalia kucheza mipira na kufanya mengine, au kuzurura madukani mchana mzima ukaupoteza usiku wote ukasema mimi naupoteza wakati kwa kwenda madukani na kwenda kufanya mengine. Ndugu wapenzi, hii fursa tumepewa na tunamuomba Allah tujalie kwa hii siku tukamilishe saumu yetu kwa vile anavyotaka yeye, na tuwe katika wale aliowatoa kwenye listi ya watu wa motoni. Maana kila siku ya Ramadhani, na Ramadhani ni mchana na usiku, Allah Subhanahu wa Ta'ala anawatoa waja wake kwenye listi ya watu wa motoni, na inshallah sisi ndio tutakuwa tumetolewa, atupeleke Jannatul Firdausi na wale waliotangulia mbele ya haki katika wazee wetu, ndugu zetu, watoto wetu, rafiki zetu, jamaa zetu na Waislamu wenzetu. Mwenyezi Mungu wote ya Rabbi awape kheri zao ndani ya makaburi yao, na kesho atukutanishe nao pamoja Firdausil A'la ya Rabbi. Kwa haya machache tunakumbushana nasiha za leo, isitupite mlango wa kwanza tumeuingia, na inshallah tuumalize kwa salama mpaka magharibi. Walhamdulillahi rabbil alamin.